Matumaini yangu hujambo kabisa mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ikiwa ni Jumatatu tulivu ya tarehe 23 Mei mwaka 2022. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, ikiwa ni kipengele cha mwanzo cha yasemavyo magazeti. Wanakwetu wananiita Rajabu Msangi, nitakupitisha katika gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, hali kadhalika na kule kunako michezo na burudani katika gazeti la Mwana Spoti katakiwe michezo na burudani. Tuanze kulitazama gazeti la Mwananchi likiandika miradi ya meza bure mabilioni ni baadhi yao kukamilika lakini haitumiki, mingine yatekelezwa katikati ya ujenzi na CAG atoa angalizo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. Mo Dewji asema tumieni maarifa yenu kusaidia jamii, ukurasa wa 8. Lakini Chadema kuanika ya Dodoma leo, ukurasa wa 3 utapata undani wa taarifa hii. Polisi yajitenga sakata la mzee wa Yesu, ukurasa wa 2. Lakini pia habari nyingine andika Kinambatia waazimia hoja 4, polisi watanda. Hii ni baada wa polisi kuzingira makao makuu ya NCCR Mageuzi na kuzuia lolote kuendelea humo. Kamati kuu ya chama hicho yanena. Ukurasa wa 7 utapata undani wa taarifa hii, na hili ndio gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Nikiliweka kando na likamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe laandika ongezeko la mishahara litakavyoinua uchumi. Ukurasa wa 2 imeandikwa habari hii. AFDB yatoa trilioni 3.5 kuwezesha wakulima, ukurasa wa 4. Lakini Dkt. Mpango amwakilisha Samia jukwaa la uchumi, ukurasa wa 3. Habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akipokea ujumbe maalum wa Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa uliowasilishwa na Balozi Ikulu Chamwino Dodoma jana. Bilionea Dewji atunukiwa udaktari, ukurasa wa 3 utapata undani wa taarifa hii. Lakini Tanzania na India zaimarisha ushirikiano kibiashara. Mhandisi bomba la mafuta akutwa hotelini amekufa, ukurasa wa 4. Na kampuni 30,000 hatarini kufutwa. Ni gazeti la Habari Leo likionekana hivyo katika ukurasa wake wa juu. Gazeti la Nipashe lenyewe laandika wadau usafirishaji na wachumi wafunguka, ukurasa wa 2 imeandikwa habari hii. Habari nyingine yasema serikali yaleta tozo mpya Kigamboni, ukurasa wa 4. Lakini mwalimu mkuu jela kughushi fedha za ujenzi. Hii itazamwe kiumakini kabisa. Serikali inatoa fedha nyingi katika kuleta maendeleo ya jamii, lakini baadhi yao wamekuwa wakighushi fedha hizi. Na habari hii hapa yaandika mwalimu mkuu jela kughushi fedha za ujenzi. Ni mkuu wa shule wilaya ya Rorya mkoani Mara, Isaya Gwidana amehukumiwa kwenda jela miaka 3 au kulipa faini ya shilingi milioni 2. Ukurasa wa 4 utapata undani wa taarifa hii. Mo Dewji atunukiwa PhD nchini Marekani, lakini polisi yazingira ofisi za NCCR da, ukurasa wa 3. Habari picha ikimuonesha Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa CCM Taifa akiendesha kikao maalum cha kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi jana Dodoma. Sekta binafsi kuzalisha ajira mpya milioni 8, ukurasa wa 2. Lakini hapa katika michezo tunadokezwa Nadi aanza msako usajili mpya. Ni katika habari za michezo utakuja kupata undani wa taarifa hii. Mganga mkuu asimamishwa kazi madai wizi wa mafuta, ukurasa wa 3. Na hitimisha gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, nikilikamata gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa kabisa, Pablo asema kuna kitu Simba, awachia wachezaji mechi ya Yanga. Ikumbukwe tu jana ulichezwa mchezo dhidi ya Simba Sport Club na Geita Gold kule uwanja wa CCM Kirumba na kutoka bao 1-1. Lakini Sure Boy asema nipeni hao Simba, Nabi apiga mkwara. Lakini pia Manchester City bingwa England, Serengeti Girls hao kombe la dunia, Man United rasmi Europa.
Ni gazeti la michezo hili la Mwana Spoti, karakia michezo ya burudani. Ukurasa wake wa nyuma laandika Man City bingwa, Arsenal na Man United kucheza Europa League. Ndivyo ambavyo wameandika katika ukurasa wake wa nyuma. Gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma lenyewe laandika Simba yasogeza ubingwa Yanga, yahitaji pointi 4 tu kubeba ndoo. Ni baada ya wekundu wa Msimbazi kuambulia sare Kirumba. Lakini habari nyingine andika Nabi aanza msako usajili mpya Yanga, Mbappe aelezea furaha kusaini PSG. Ukurasa wa 21 utapata undani wa taarifa hii. Lakini pia habari picha hapa inamuonesha mshambuliaji wa Simba Kibu Dennis akifungia timu yake bao la kusawazisha wakati ikitoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Geita Gold FC katika mechi ya ligi kuu bara iliyopigwa uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza hapo jana. Gazeti la Habari Leo lenyewe laandika TBC na wasanii wateta, ukurasa wa 21. Lakini Makata Naftali waomba radhi, Man City mabingwa England. Lakini pia habari nyingine, Tanzania mguu mmoja fainali kombe la dunia. Ni mara baada ya timu ya soka ya taifa ya wasichana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Girls imetanguliza mguu mmoja fainali za kombe la dunia nchini India baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 4 dhidi ya Cameroon kwenye uwanja wa Ahmadu mjini Yaounde, Cameroon jana. Yanga pointi 4 tu ubingwa, ndiyo habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Unaweza ukashangaa pia mbona magazeti leo yanazungumzia Simba na Yanga, Simba na Yanga. Yanga wakisalia na pointi 4 kutoa ubingwa, huku Simba wakipata sare jana baada ya mchezo wao wa kucheza waliocheza na Geita Gold. Lakini gazeti la Mwananchi nahitimisha nalo likiandika Pablo asema mambo magumu, ndivyo ambavyo Mwananchi wameandika. Lakini Man City bingwa EPL baada ya timu hiyo kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya England kwa mara ya 4 wakati katika miaka 5 wakati ilipoifunga Aston Villa mabao 3-2 kwenye uwanja wa Etihad huko nchini England. Na hitimisha katika YASEMAVYO magazeti, nilikuwa na gazeti la Mwana Spoti, gazeti la Nipashe, gazeti Habari Leo, hali kadhalika gazeti la Mwananchi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mpiga picha wangu ni Elia Yunga. Punde kidogo ni Jahara kutoka kwake Ashura Ngwai. Ni kusihi tu endelea kutazama Mlimani TV. Naitwa Rajabu Msangi, kwa heri kwa sasa.